Mimi kama mkulima kwa kweli ruzuku, mimi sijaipata ruzuku, kwa hiyo kwa kweli sijui. Ninasikia tu kwamba kuna ruzuku na nini, kwa hiyo kwa kweli mimi haijanisaidia, kwa hiyo sijaweza kuiona kwamba ni kitu kwangu. Najua labda ni kwa ajili ya watu wengine, lakini sijui utaratibu wake ukoje.
Ruzuku ni kama mgao ambao mkulima au mtu mwingine yeyote au taasisi yote inaweza ikatoa kwa watu wake kwa ajili ya kutekeleza au kwa ajili ya kuwasaidia kusukuma mbele shughuli muhimu wanaoifanya. Hii inawasaidia wale wakulima ambao wako katika hali ya chini kuweza kuhakikisha wanatumia mbinu bora za kilimo.
Changamoto ambazo zinakumba huu mfumo wa ruzuku ni kwamba nadhani haijulikani jinsi gani ambavyo wakulima wanavyoweza kupata hiyo ruzuku na ni mfumo gani unatumika, kwa kweli haueleweki.
Kuna mfuko wa pembejeo za kilimo ambao ndio unaohusika sana sana na hiyo kutoa hiyo mikopo, na hiyo imefanya kazi kubwa sana kwa Watanzania wengi. Mwaka 2013 na 14 serikali ilileta mfumo wa vocha. Kulikuwa na mfumo wa vocha. Huu mfumo wa vocha kulikuwa na kamati kwa kila kata na kila kijiji. Kamati zile za vocha zilikuwa zinafanya kazi ya kuainisha wakulima ambao wana uhitaji halisi wa pembejeo za kilimo, wenye mashamba na wenye uhitaji. Kuna kamati zinazoteuliwa ndani ya kata na ndani ya vijiji, hata kwenye vitongoji, ambazo ndio kamati za vocha za kata. Na hizi kamati watendaji wa kata wanakuwa wahusika wakuu kwenye hizi kamati kuhakikisha kwamba wale watu wanaoorodheshwa kama watakaonufaika, kama wanufaikaji wa pembejeo, basi wawe ni watu ambao wana uhitaji na ni watu ambao wana mashamba ndani ya zile kata.
Tungeweza kuomba serikali yetu isaidie kwa swala la mbegu, ili mkulima anapolima hata kama bei imeshuka aweze kupata faida, kwa sababu kama akipata mbegu bora, mbegu zenye kutoa mazao mengi, lazima mkulima atafaidika hata kama bei imeshuka chini.